Wetu kuja na vidumu, na pia imechangia kwa kiasi fulani kuleta usafi. Hata watoto naona wako safi, hata madarasa yako safi. Nawapongeza sana kwa hilo. Sasa hizi changamoto zingine nimezipokea na nitakwenda kuzifanyia kazi haraka iwezekanavyo, na ninachukua shule hii kama shule ya mfano na shule ambayo nitakuwa nayo karibu sana kuliko shule zote, kwa sababu katika kalenda ya kifedha huu ni mwezi wa kwanza, mwezi wa saba unakuwa ni mwezi wa kwanza. Katika mwaka huu wa 2017-18 ndio shule ya kwanza kunialika. Mheshimiwa Diwani, nakushukuru sana. Kwa mantiki hiyo sasa naichukulia kwa dhati kabisa, kwa moyo wangu wa upendo kwamba atakuwa pamoja na nyie bega kwa bega, sambamba, tukiendeleza shule yetu, tukikabili hizi changamoto na zingine ambazo hamkuzitaja, zote tunazichukua na tunazifanyia kazi. Hilo tenki la lita 5,000 ambalo mmelisema tutalileta muda sio mrefu, kabla hata miezi miwili kuisha. Halikadhalika ofisi ya walimu, nimeumia sana, nimesikitika nilivyokuta darasa moja limeuawa, limechukuliwa, limefanywa kuwa ofisi ya walimu. Haipendezi. Walimu wanatakiwa wawe na ofisi yao, mwalimu mkuu awe na ofisi yake na stafu na walimu wengine wawe na ofisi yao. Kwa hiyo hiyo nawaahidia, nawaahidi na wathibitisha kabisa kwamba tutalifanyia kazi kwa haraka sana kusudi ile darasa lipatikane liweze kutumika na wanafunzi kama lilivyokusudiwa. Hali kadhalika mambo ya umeme, naona umeme umeshafika hapa. Mtakapokuwa mmefika darasa la saba, nawaahidi kwamba mtakuwa mnasoma hata usiku mkiwa na umeme. Nia yetu darasa lote la saba ambao mko la sita sasa, wote muweze kwenda form 1. Sawa sawa jamani, nashukuru sana. Niwapongeze pia viongozi.